Kwamba bwana wasema wadau za wananzengo kwa sababu bwana Jose Harmonize bwana, yani yeye baada ya miaka 4 ile kuachana kwenye ndoa kwa sababu ya kuwa na mimali, kwa sababu katika mitandao anasema bwana Sara yuko vizuri. Yani katika mambo yetu ya Kiingila Mbango kwenye mali mali yuko bie
Hata mimi nilisikia maneno ya watu kwamba yule mwanamke amejaaliwa.
Bado ulikuwa hapo hapo tu.
kwenye kipindi cha comment kwenye kitengo cha comment.
Mimi ngajua tumemaliza hivi.
Alafu sasa bwana, yani kwamba ile miaka 4 mkubwa kabaki na marundo. Yani kabaki na marundo, Harmonize kukutana naye yani yuko mtamu, yuko vizuri. Ushanifahamu kwamba wewe uliingia pale kwa kisa cha kwamba miaka miwili mitatu mimi nikimaliza pale kipindi nitabaki tu na mali na nini. Yaani kitengo cha comment hicho. Sio mimi. Yule aliongelea.
Ndio maana mwanzo nikasema kwamba hili swala linabeba maisha ya mtu, lakini pia kuna kuonekana kukutengenezea picha mbaya kwenye jamii. You never know.
Lakini hapo uko vizuri unajua.
Mtu akisikia hivyo ujue, kwa mfano labda, yani maana yake sana nini? Mtu aje labda kwenye interview afu umuulize, nasikia unatumia drug. Kwa hiyo ina maana shabiki anayesikiliza kabla mtu hajajibu, mtu anayesikiliza radio sasa hivi anasikiliza radio tena, akisema hii hivi ni kweli. Kwa hapo unachokizungumza kuna mwenzio labda sasa hivi anasikiliza, najua mamilioni watu wanasikiliza radio muda huo.
Yeah.
Anaweza kawaza hivi ni kweli eh? Kwa sababu unaongea kitu ambacho kinafanana na ukweli.
No.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba swala mke wangu alikuwa mke wangu wa zamani lina emotional sana, lakini pia mimi ni kioo, unajua naaminiwa na makampuni, viongozi wanasikiza muda huu.
No. Sawa.
Nimekuwa na mahusiano mazuri sana na serikali yangu, nimekuwa na mahusiano mazuri na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye kujieleza, unajua mtu anaweza kukosea ukateleza, ukajikuta unaongea kitu kibaya ya kutengenezea mazingira mabaya katika jamii.
Da, okay.
So mimi nashukuru, narudia tu kushukuru kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mzuri na mimi sikuwa naye kwa sababu hiyo, na siwezi kuexplain kwa sababu gani nilikuwa naye, lakini jua tu niko naye, tumeshirikiana wote.
Da, okay. Da. Da.
Miaka 4 ni mingi sasa, tumepita vitu vingi.
No.
So namshukuru, naamini aliko Mungu atambariki, naamini kila kitu kinakuja kwa wakati na Mungu analeta ina kwa sababu ya so yeah.
Na kwa sababu vile vile. Basi hapo tuweke tu kutabelini hapo. Tuweke kutabeli.
Kwamba alikuwa na mamali tuache.
Tuweke mtu ache hapo.
Lakini hapo mimi na kitu nataka niendeleze hapo.
Wewe sasa.
Hapo hapo.
Tumeshaka kutabelini lakini.
Hamo na Konde Gang kwa ujumla. Wakati Hamo unatoka, sitaki kusema, wakati unatoka sehemu moja kuja kwenye Konde Gang, kuna investment nyingi sana. Of course iko wazi umefanya. Umefanya kwenye makampuni mbalimbali. Lakini baada ya kuona upo umeanzisha lebo yako, kuna investment umeziacha na hujataka kuomba hata share au kuomba nini. Hii ina picha gani? Ndio hiyo tujue kama uko vizuri financial au umeacha nayo kufungua njia nyingine kwa wengine pia wafanikiwe.
Investment gani Mwijaku?
Utakutuzekewa. Sio mwenyewe unazijua investment ulizozifanya nyingi tu, sio sisi nizitaje hapa saa hizi, wote ukatafuta makodi kudai. Wewe ni kuweka wazi kwenye inakuwaje.
Huyo ndo DC wa hizi.
Hapana, mimi ninachoamini, mimi naamini sana katika Mungu. Najua kama riziki yako ipo ipo tu. Hamna investment ambazo mimi nimefanya ati ni investment. Hapana, hapana, hamna.
Kwa hiyo hakuna investment uliofanya kokote huko nyuma.
Hamna.
Hamna. Una uhakika unachokisema?
Mwenyewe anasema hivyo.
Jamani.
Hamna.
Tumeweka kutabelini pale.
Sawa.
Sasa mipango ikoje kwa dada yetu, Kajala?
Hamna kitu ambacho amefanya.
Mipango ndoa ipo au nini?
Kila kitu ni baraka inshallah.
Na okay.
Mimi ni kijana.
Au bado mpompo
Kila kitu kina wakati inshallah. Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi inshallah.
Ah, okay.
Kwa sababu at the end of the day, yani kila mtu anastahili furaha. Mimi nahitaji furaha, unajua, uwe na mtu ambaye unampenda, mnaamka asubuhi, mnafanya hivi hivyo.
Ah, okay.
So hizo ni assurance. Ukiwa na mwenzio lazima umpe assurance ili muweze kwenda vizuri.
Ah, okay.
So assurance ni kitu cha muhimu sana, ili ajue kwamba bana huyu mtu ananipenda na yuko tayari kuwa na mimi. Najua pia mahusiano yetu, mahusiano ya watu ambao ni maarufu kidogo, mkiwa wote ni maarufu unakuwa na miruzi mingi, kwa sababu upande wake anaweza kawa na chawa wengi na kwangu na chawa wengi.
No.
Huyu anamshauri hivi, una huyu hivyo, mtu akwambia mara akwambia huyu si hivi na hivi, umeona? So kupeana assurance ni kitu muhimu sana. Alafu mahusiano ni kitu ambacho kinabeba maisha. Maisha inamaanisha kwamba mtu ambaye uko naye mna share vitu vingi, mnakula, mnafanya nini nini. Kwa hiyo ina maana lazima mpeane hizo assurance ili muweze kufika mbali zaidi.
Yeah.
Sawa, umesema unahitaji furaha na tunakupongeza kwenye swala la furaha.
Yeah.
Mwenzetu unafurahi. Maana tukikuona kwenye mitandao unafurahi.
Una furaha
Ana enjoy.
Unafurahia maisha, yani kiukweli. Yaani unapelekea mpaka watu wengine waliokuwa kwenye mahusiano wajione wanacheza yani.
Na nimpe tu taarifa kwamba asilimia yake kwenye asilimia 100 kuna ile asilimia ile stroke kisifuri kisifuri yeye kapita pale.
Yeye kapitiliza.
Kiko plus, wanaweka plus.
Unafanya watu mpaka wajione hawako serious kwenye mahusiano yao.
Na dada Na nimpe pongezi tu kwamba dada naye pia ana muda na
Ana muda na mume.
Ana muda naye.
ana muda na mume.
Umeona kwenye birthday,
Wakumfunga viatu nini?
Yaani anajua kumbimba bimba yani.
Kumbimba bimba, kumwengaenga.
Hatari.
Ushanifahamu eh? Kwa hiyo ndugu yangu kwa makini kwenye
Amo. Amo.
Ndio Mwijaku DC.
kuyatimiza ya heri haya.
Na hivi unahisi Kajala ni mwanamke sahihi kwako? Nimemuuliza Amo, mnajibu nini sasa?
Jamani.
Mwijaku. Mtu mpaka wapo.
Unahisi nimemuuliza Amo ni mwanamke
Aya, sawa.
Sasa mpaka yuko naye jamani.
sahihi kwako? Unaweza ukawa naye na sio sahihi. Wewe wangapi walikuwa kwenye mahusiano zingine imeishia katikati? Unahisi Kajala ni mwanamke sahihi kwako?
100,000.
Afadhali.
Asilimia?
Buku.
Asilimia buku.
Asilimia buku. Kwanza kwa
Mwanamke
Kwa kama sio
ukarimu.
sahihi.
ulitegemea pia usikie sio.
Eti.
Hapa hapa kwenye Leo Tena kipindi kiishie hapa.
Hapo.
Wewe unaona kabisa mkubwa, unaona ukarimu, unaona upendo, unaona kujali na kila kitu.
Evarist Mrope kutokea Mikocheni, Dar es Salaam, nasikiliza Leo Tena, naomba nimpongeza Angela kwa kusainiwa Konde Gang. Pili, hizi tetesi za kuanzisha kituo chake cha redio, je, ni kweli? Yes, swali zuri, swali zuri Evarist Mrope, nashukuru. Nadra Abdulaziz, najihisi sina amani kabisa kwenye mahusiano, sijawahi kupendwa jamani.
Eh?
Ehe, nafikiri baada ya kusema Harmonize anaenda kulala kwenye mahusiano.
Makubwa.
Yes. Benesta anauliza ni kweli ana mpango wa kuanzisha kituo cha redio? Mwingine ameuliza swali hilo. Kuna mtu anasema Mwijaku kama Mwijaku yuko kazini.
Mwinja kama Mwinja.
Mwija kama Mwija kutokea Mikocheni, Dar es Salaam. Naona Evaristi swali lake limejirudia. Naweza nikapitia messages ambazo unazituma sasa hivi kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media ambayo tupo live. Labda ungejibu haya maswali mawili kwanza.
Lipi na lipi?
Anasema kwamba amesikia una mpango wa kuanzisha kituo cha radio, lakini anampongeza pia Angela kwa kusainiwa Konde Gang.
Asante.
Konde Gang.
Mpango upo baba?
Hapana. Hapana.
Hizi habari zimetoka wapi?
Weka kweli tu.
Kika nilizisikia na mimi hivi juzi.
Kama
Mwijaku kuzisikia?
Kubwa sana. Na watu wakatuma wakaposti hadi jengo.
Ni kweli. Na watu wameomba
Hapana.
Bwana huu ndio mzigo Waliposti hadi jengo.
kazi.
Kwa sababu ikasemekana kwamba mkubwa alishanunuaga vifaa vya redio, alafu akapigwa ile si sio Zulumati Mandole, akaachana navyo.
Di? Hatari.
Unaona sasa hivi kuna container likali imekuja lingine, baada ya kuona vifaa vingine vipi ndio kusema mkubwa labda
Hajawahi anasema.
Kuna namna.
kuna ofisi, kuna namna ya redio itakufunguliwa.
Hamna bado. Hamna.
Okay. Kwamba anauliza album unaachia lini?
Album yangu iko tayari. Album iko tayari. Yaani no, nikisema tayari namaanisha kuanzia recording, mixing and mastering, kila kitu iko tayari, mpaka artworks, photo shoots, kila kitu iko tayari. So nadhani nikishafanya submission nitajua kwamba je itakuwa ni, lakini itakuwa haitakuwa zaidi ya Mei.
Okay. Na hii itakwenda kwenye uzinduzi vile vile.
Inshallah.
Da.
Kama vile.
Sio kama vile mara 10 ya vile.
Na kweli sio kama vile. Mara
Yeah, unaona.
Mara 10 ya vile.
10 ya vile? Sio mchezo.
Asante.
Sijawahi kupata message hii lakini naomba niisome. Yeye anaitwa Mkali Silva.
Yeah.
Anasema naomba Konde Gang ataje jina langu Mkali Silva.
Mkali Silver.
Wacha
Huko aliko wampokee vizuri.
Mkali Silver.
Anataka kujua kuhusiana na wakina Kili, mbona kimya sana? Ni swali ambalo tayari umeshalijibu.
Umejibu.
Ehe. Mwenyezi Mungu abariki kazi yako Konde Boy. Huyu anaitwa Ezekiel anakuambia hongera sana.
Thank you so much. Thank you so much.
Cloud Charles, big up sana Harmonize, tunakukubali. Amrani Hamisi, umetisha sana mzee baba. Umekuwa mkubwa kwa hapa Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Anaitwa Ima Rhino.
Thank you so much.
Ehe, huyu anasema vipi kuhusu ile food delivery ya Konde Food? Yes, of course.
Yeah, Konde Boy Mgahawa. Ule ni charity, ile ni msaada. Sasa msaada ulivyo unatoa pale ambapo unajisikia kwamba nataka kutoa.
Yeah.
So haikuwa biashara, ilikuwa ni msaada tu. So nadhani management pia watairudisha hiyo kitu kwenye mwezi wa 6 nadhani kuendelea. Kwa sababu nijaribu tu kuangalia platform ambayo itafanya mtu anasema alhamdulillah hata kwa siku moja, hata watu wawili, hata watu watatu, kwa sababu tunaamini mtu anaposhukuru Mungu ukiwa umetimiza furaha yake hata kwa kiasi kidogo, basi wewe unapata baraka zaidi. Kwa ni kitu ambacho siwezi kukiacha, nitakuwa nakifanya, lakini hapa kati kidogo vitu vilikuwa ni vingi, ikiwemo kuintroduce wasanii, kwa sababu inafanyika investment pia, hizo hela watu washuti ma video fanya nini, kwa kidogo tulisimamisha, lakini panapo majaliwa kuanzia mwezi wa 6 basi itarudi.
Yeah.
Okay. Wanauliza maswali yanapita haraka haraka, lakini naona wengi wanauliza kuhusiana na mpango wako wa kuendelea kuongeza wasanii.
Mimi ninachoamini, asilimia kubwa sana ya sisi vijana wa Kitanzania wengi wetu ni maskini au tunatoka katika familia za kimaskini. So endapo itatokea nafasi ya kumsaidia mtu yoyote, wala sitosita kumsaidia mtu au kumuonyesha pita huko, sitoshindwa. Kwa hiyo siwezi nikasema Konde Gang itakuwa na wasanii wangapi, lakini kadri nitakavyoweza, tutajitahidi kadri tutakavyoweza, mimi na management.
Amina, amina.
Yeah.
Amen.
Alafu
Bwana, na swali langu na mimi hapa.
Tutakuja kuliuliza swali lako. Maswali yanayotumwa YouTube ni mengi sana, afu yanaenda speed speed.
Mengi, ya.
Kwa hiyo tunayapitia yale ambayo tunaona yameulizwa na watu wengi, tutakuja kuyauliza.
Kwenye BTE ya Super 4G.